So jana ndo ilikuwa mechi ya mwisho ya Taifa Stars ambayo wamecheza na Kongo, na matokeo yote mnafahamu ni ilikuwa ni bila bila, au sio bwana? Kina Mayele wamefurukuta we, lakini wapi, hakuna goli lolote liloingia kwenye nyavu za Taifa Stars katika mashindano ya AFCON ya hapa. Mimi naweza nikasema kwamba katika mechi ya kwanza kweli tumedisappoint kabisa, yani hatukucheza chochote kile, hakuna hata shuti hata moja ambayo limelenga lango, hakuna chochote ambacho tumekifanya zaidi ya kupiga tu mipira mbele na inaruka inaruka inaruka, au sio bwana? Lakini kwenye mechi mbili za mwisho nimeona improvement kadhaa, kama vile kupata hata mashuti mawili matatu ambayo yamelenga lango. Kama mechi ya pili ile pale tumecheza na nani wala puzi Zambia, tumecheza na Zambia tukapata hata goli moja angalau, yani japokuwa tumeshindwa kulilinda mpaka dakika ya mwisho, tulifikiri kabisa mechi imeisha, lakini wapi, boom, ngoma imerudi, watu wamechomoa, tumegawana pointi. Umeona bwana, ile mechi ndio ilikuwa mechi ya muhimu sana sisi kulinda zile pointi. Angalau hata mechi ya jana na Kongo tungeweza kupata hata pointi moja ikawa pointi 4. Boom, Kongo angekuwa na pointi zao hizo hizo tatu, sisi tungekuwa na 4, tungekuwa nafasi ya pili, Morocco na nafasi ya kwanza, ana pointi zake ngapi? 7 sijui zile. Tungeenda sisi tungepita raundi ya 16 bora, lakini boom. Kwa kiwango ambacho tumekionyesha katika mechi mbili, mimi naweza nikasema kwamba siwadai sana Taifa Stars. Kwa mimi binafsi kama shabiki siwadai sana Taifa Stars kwa kiwango ambacho tumekionyesha katika mechi mbili hizi za mwisho hizi. Lakini mimi tatizo langu ni moja. Yaani Taifa Stars siwadai sana kwa sababu ya experience ambayo wameipata. Umeona, ukiangalia utofauti wa AFCON ya kwanza ile ambayo wamefuzu kabisa ya mwaka 80 ngapi sijui, ukija ya pili hapa hii ya mwaka 2019 hakuna hata pointi moja tuliopata, hakuna hata mechi tulioshinda, tumeondoka mikono mitupu. Lakini AFCON ya sasa hivi tumeondoka na pointi 2. Hiyo ni improvement ya kutosha kabisa, na tumeweza kufunga mpaka goli yani. Sema tu tumeshindwa kulinda ile mechi, goli letu moja mpaka mechi iishe. Lakini ilikuwa ni bonge moja la improvement kutoka kule mwanzo tukaja 2019 mpaka sasa hivi 24 hii hapa. Maendeleo makubwa sana tumeyafanya. Umeona, angalau kupata pointi, kuondoka na pointi kwenye AFCON. Bila shaka AFCON zinazokuja tukifuzu tutaweza tukaondoka hata na ushindi katika mechi moja mbili. Umeona, tunazidi kuwa na muendelezo katika mechi zetu. Umeona bwana. Sasa kitu kimoja tu ambacho mimi Taifa Stars wananikera, tuseme ndo na tatizo nao yani. Yaani Taifa Stars nina tatizo nao moja, na ndio maana sometimes matokeo yanaweza yasipatikane kwa hili tatizo. Umeona, kitendo cha kurudisha sana mipira nyuma na kuposesi mpira na kumiliki mpira kwenye eneo letu. Yaani mimi nashangaa kama mechi ya jana ile ya Kongo. Yaani mpira viungo wanapata, baada ya kuanzisha mashambulizi waangalie mbele, wanarudisha nyuma. Yaani hicho kitendo ndio kinafanya kuna kuwa na delay kubwa sana ya kushambulia katika lango la mpinzani. Kwa nini unapata mpira nyuma Faisal? Mimi namwangalia Faisal kila akipata mpira tap, anaangalia mtu wa nyuma yake anampa. Kwa nini unapiga mipira sana nyuma? Viungo mnatakiwa muangalie mbele. Yaani kama mechi ya jana ilikuwa ni do or die, yaani ilikuwa ni kama finali. Ilikuwa ni mechi ya kutafuta ushindi, ni mechi ya kutafuta magoli. Yaani sisi ndio tulikuwa tunatakiwa kushinda ili tupite. Sisi tulipokuwa tunacheza utafikiri sisi ndio tulikuwa tunahitaji ile draw yani. Umeona bwana? Tumeshambulia sawa, lakini hatukutakiwa kuwa na muda mrefu sana wa kuposesi mpira nyuma kwenye eneo letu. Yaani mipira viungo anapata mipira kina Himid Mao nyuma. Akipata mpira nani? Faisal nyuma. Kwa mtindo huo unawezaje kutengeneza nafasi za magoli kama utakuwa unapiga tu mipira nyuma yani? Umeona? Mipira nyuma muda wote tu yani, muda wote tu mpira unapata unapigwa nyuma, alafu inaposesiwa sana nyuma. Mimi hicho kitendo ndo ambacho mimi nawadai Taifa Stars. Yaani right kama hicho kitendo angekuwa wamekirekebisha, right kama angekuwa viungo vyetu vilikuwa vikipata mpira tu wanaangalia mbele yani. Hicho ni kitu ambacho tungeweza kutengeneza hata nafasi mbili tatu hivi za magoli. Ukipata nafasi tatu, nafasi moja unapata unatumia. Sasa kama mechi kama jana ambayo imeisha 0-0, ukipata nafasi moja si goli moja hiyo, pointi zako tatu umeondoka. Jumla na ile moja 4, huyo umeenda nafasi ya pili. Na Morocco hao tunabebezana 16 bora hii hapa. Lakini sasa ni kwa sababu viungo vyetu vinakaa na mpira afu haviangalii mbele, ni nyuma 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 nyuma, na ikitokea amepiga mbele inapigwa ndefu.
Umeona? Viungo wa Kongo, nani mabeki wa Kongo warefu. Alafu sasa kuna kitu kingine pia, Taifa Stars wana mpira ule wa kizamani wa kupanga mtu mmoja mbele. Yaani huyo ndo anakaa pale mbele eti apambane na mabeki watatu wawili. Mtu mmoja tu. Ushaona mpira gani? Yaani nyie nusu ya uwanja mpo, yaani nusu ya timu mpo kwenye eneo lenu. Alafu mtu mmoja yupo kwenye eneo la Kongo. Alafu ndio eti mtu atoe mpira kule ahamishe mpaka kwa ule mtu mmoja. Ndio ni badala ya kucheza mpira wote tuame, tuondoke kwenye eneo letu, tuanzishe mashambulizi, tupitishe kwenye viungo au tupitishe pembeni. Twende pamoja yani tunaenda wote yani, unaona kikundi. Pa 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 pa. Au hapa tushafika mbele. Badala ya kupiga tu mipira inaenda kwa zawadi kwa Kongo au kwa timu pinzani. Hicho kitu ndo mimi ambacho kimenikera yani. Kitendo cha kuweka mtu mmoja mbele awe anakaa tu muda wote tena yeye peke yake, utaweza wapi? Mpira wa sasa hivi umebadilika. Mpira sasa hivi ni yani timu inatembea yote. Sio mambo yale ya kwa mtu uko nyuma unapiga mpira mbele, mtu mmoja tu apambane na mabeki wawili watatu. Huo mpira wa kizamani huo. Huo mpira ni wa kizamani. Mfano kama timu kama Kameruni ilivyokuwa inacheza, ilikuwa inajua kitu gani ambacho inakihitaji yani. Unaona kabisa mpira unapigwa mbele, yani mpira unaenda mbele yani. Yaani mtu anapata mpira unaenda mbele, anafikiria mbele yani. Ni kwa sababu anajua anachokihitaji. Sasa mambo ya kupiga piga nyuma ndio maana delay, afu matokeo yanakuja bila bila, moja bila au mnafungwa wenyewe. Mambo ya kudelay delay hayo, anzisha mashambulizi mbele yani, sijui kwa sababu sijui ya nini, ni pumzi, sijui ni kwa sababu ya nini. Umeona bwana? Nimetoa mfano wa Kameruni hapo. Ni walikuwa wanajua wanachokitaka yani. Wanaenda hivi tu. Hata wakienda pembeni, wakipita pembeni, unakuta watu wanne wanaenda kusupport ile move ile, au watatu. Imepigwa pembeni, kuna mtu mwingine kati kaja kuomba, akipewa yule, kuna mwingine anatokea kule anakata hivi, anaingia pembeni, inapitishwa, inawekwa kati, vichwa vinapigwa, yani ndio hivyo mpira sasa hivi ndio unavyochezwa. Mambo ya kuweka mtu mmoja mbele, unapiga tu unabutua kwenda kufanya Mama Jeni nihurumie. Mambo ya Mama Jeni nihurumie yameshapitwa na wakati. Sasa hivi mpira ni kwenda unaseleleka na watu wawili watatu wanaendesha mpira, yani unapigwa pale, kiungo anaweka na mtafuta namba 8, namba 8, namba 10, namba 10 anaweka pembeni, anapitisha kati, ndio mpira wa sasa hivi. Sasa sijaelewa yani kwa nini Taifa Stars walikuwa yani kama mechi, kama timu zile za mtaani ambazo zimeshindwa kuperform zile. Yaani zishajijua kwamba zenyewe ni underdog yani. Kwa hiyo zinashindwa kwenda kushambulia lango la mpinzani, ndio kama Taifa Stars ilivyokuwa yani. Wanacheza nyuma, wanacheza na posesi, wanamiliki mpira, wanatuliza timu. Sasa kwenye mechi ambayo unahitaji matokeo, huwezi ukawa una posesi muda wote kama hivyo. Posesi muda wote, tengeneza mashambulizi matatu manne kila baada ya dakika 10, 11. Umeona bwana? Hapo ndio unaweza ukapata chance ya kuweza kupata hata magoli mawili matatu. Mimi hicho kitu ndo nawadai Taifa Stars. Yaani kitendo cha mabeki kurudisha sana mipira nyuma na eti mabeki tena viungo kurudisha mipira nyuma na kitendo cha kumweka mtu mmoja mbele awe anapigiwa tu mpira yani kama vile sijui kitu gani. Yaani hiyo ni sandakalawe yani inapigwa. Umeona? Miloshi akichukua mpira akiweka mbele umekamatwa. Ukiweka mbele umekamatwa yani. Umeona? Kama vile Samatta anapocheza anakamata mpira anapita pembeni anakimbiza kimbiza, lazima awepo mtu mwingine kati pale achukue aombe pale kati, Samatta anapita tena hivi, au kuna mshambuliaji mwingine mbele yake pale karibia na boksi anakatisha hivi, mpira unapigwa. Wakati huo Samatta amepita hivi, mshambuliaji kapitishwa kwa hivi pembeni, mpira unapita hivi, Samatta anaingia ndani, watu mabeki washamfuata yule mshambuliaji, Samatta anaingia ndani, mpira forward anapiga kati, watu wanakutana nao pale. Kushambulia ni watu wawili, watatu, wanne, ndio hapo mnaongeza chance ya nyinyi kuwa na kuwini mpira. Sasa mnashambulia eti mtu mmoja, wawili. Hivi wewe unafikiri hapo kuna nini tena hapo? Kuna nini hapo unafikiri? Mtu mmoja wawili mnashambuliaje kama hivyo? Mmoja wawili against watu watatu wanne. Ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakifanya. Yaani sina tatizo kabisa na vitu vingine kuhusu kupossess mpira, sijui kuhusu kupiga pasi, sijui. Yaani hapo hata siwadai.
Ila mambo mama Jeni nihurumie ndio mimi siyapendi, mambo ya kupiga mpira mtu mgombanie huko au kuchukua viungo kurudisha nyuma, yani hicho kitu ndio mimi sipendi. Yani hakunaga mpira ambao hamnaga matokeo utakayopata kwa mtindo huo hata siku moja yani. Kwa ndio hivyo bwana, Taifa Stars wameaga mashindano AFCON 2024. Tukutane tena katika AFCON nyingine, Mungu akijalia. Sisi tutacheza wapi tena na itakuwa yani da mimi nilikuwa naona kabisa yani mechi hii unaweza kushinda, mechi ya jana unaweza kushinda ukirekebisha kitu kimoja tu, yani kitendo cha mabeki kuchukua kuanzisha mashambulizi mbele, alafu pale mbele kupo wazi kishenzi, yani mtu mmoja tu pale mbele, viungo wale anatakiwa asogee hatua nyingine mbele, waache hii nafasi yetu sisi, sogeza timu mbele, ondokeni, muondoke, mtengeneze nafasi zaidi. Kwa ndio hivyo yani.